Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Shamsulhudah TV, kama kawaida katika studio yetu ya Shamsulhudah TV, mtangazaji wako ni Mubarak bin Ramadhan bin Rashid, lakini nyuma ya kamera yupo Al-Akhi Abedi Juma Atosha. Lakini leo kwa muda mwingine katika kipindi cha Mshairi na Shairi tumekuletea mshairi mwingine ambaye pia hujawahi kumuona, hajawahi kuingia. Tumekwambia tunaenda kuibua vipaji na tumeamua kuviibua na kuvitafuta mahala vilipo na kuvileta katika studio yetu, tuwatangazie watu wajue kwamba Handeni na watu na watu wanaweza vitu, isipokuwa tu hawajulikanwi kwa sababu bado watu hawajatambua kwamba kuna watu. Mpenzi mtazamaji, tunaye Al-Akhi ambaye leo ametutembelea, atajitambulisha kwa majina yake kwamba yeye ni nani, lakini pia nitakwambia kitu ambacho huenda kikakuvuruga kidogo, ukaona mbona sielewi hapa, mbona kama tunachezewa picha fulani hivi, hawa anatufanyia mazinga hombwe. Hapana, ni uhalisia. Lakini tumuone kwanza na atutambulishe kwamba yeye ni nani na anaishi wapi na kama hivyo. Karibu Al-Akhi, mtazamaji anataka kujua unaitwa nani na unaishi wapi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina anaitwa Hassan Athumani Omari, jina maarufu ni Pacha wa Wilaya.
Mashallah. Mashallah.
Nipo katika mji wa Handeni, napatikana Chogo.
Mashallah. Sasa mpenzi mtazamaji ameona kidogo kwamba kipindi kilichopita mbona kama sielewi hawa vipi, imekuwaje? Lakini nikwambie kitu kwamba yule aliyepita katika kipindi kilichopita alitutambulisha kwamba yeye ni pacha wa wilaya. Kwa nini ametumia pacha? Kwa sababu huyu unayemuona ndiye pacha wake. Aliyetangulia alikuwa anaitwa Hussein na huyu aliyekuja ni Hassan. Kumbuka hapo kuna utofauti. Tumekuja kukubainishia ili usipate tabu. Hawa wote ni waimbaji, lakini natamani wewe na mimi tuweze kujua kitu kimoja. Aliyetangulia wiki iliyopita ametuambia kwamba yeye ni mtunzi na ni mwimbaji. Tujue na huyu atungiwa na pacha mwenzake au na yeye ana fani ya kutunga na kuimba.
Mimi natunga mwenyewe, natunga kila aina ya shairi, kila aina ya mashairi, natunga mwenyewe, naimba mwenyewe.
Naam. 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 Mashallah. Kwa hiyo hapa wote, yule aliyepita wiki iliyopita na huyu wa wiki hii, wote hawa ni pacha, lakini wote wana fani ya uimbaji, lakini wana fani ya utunzi wa mashairi. Na napenda kujua kama nyie ni kitu kimoja, huwa mkipata tamasha, yani mnalifanyaje? Kila mtu anakuwa ana perform yeye mwenyewe kwenye tamasha lake, au mnaungana ili kuwa kitu kimoja na kuongeza nguvu?
Inatokana na tukio. Kama tukio tukihitajika wote wawili, basi zitaenda maiki mbili.
Okay. Kwa hiyo ikiwa tukio lenyewe linaonyesha sura ya ushirikiano, basi nyie huwa mnashirikiana. Sawa, basi mtazamaji anatamani pia kujua kwamba huyu amekuja na ujumbe wa aina gani.
Leo nimewajia na ujumbe wa yatima, watoto yatima, hususani tuna watu wanasahaulika sana katika jamii, wanaonekana hamna kitu. Unakuta mtu anadhulumiwa, mtoto hana mtetezi, anafika mpaka mahara anatolewa ile sehemu ambayo alikuwa amejishikiza, anatolewa baada ya mzazi wake kuondoka.
Tumeona hicho kitu na alhamdulillah kwa sasa kuna majengo mengi ya mayatima, lakini ni kwa sababu ya kupokonywa majengo yao na kutaifishwa mali zao. Kwa hiyo baadaye wale ndugu walioachiwa wanawabeba watoto na kuwapeleka kwenye majengo ya kulea watoto yatima. Tusikie ametuletea ujumbe gani. Mtazamaji anatamani kusikia ladha ambayo utamletea huo ujumbe wa yatima, ili na yeye aweze kupata ujumbe na astafidi na aweze kutumia. Karibu Al-Akhi Hassan.
Naanza nazo salamu kuisalimu kaumu, salamu alaikum ndugu zangu Islamu. Salamu alaikum kwa jina lake Rahimu, yatima tusaidie atatulipa manani. Tumwa wetu mkalimu aliondokewa na baba, kabla hata hajatimu ulimtoka msaada. Kwa siku iliyo muhimu dunia ilihangaika, yatima tusaidie atatulipa manani. Majonzi yaliongezeka alipotoka mama yake, ndege wanyama kadhalika walitaka msaidie. Nani leo hii anataka wazazi wake waondoke? Yatima tusaidie atatulipa manani. Yatima leo ateseka, hakuna kuwashika, mali zake zagawanywa kama yeye hazitaki. Wao wataondolewa kaishi mitaani. Yatima tusaidie atatulipa manani. Tushikamane jamani, kuwashika wahusika, tutalikuta letu fungu kwa Mola wetu kalima. Tusiwaweke mafungu, tutazikosa neema. Yatima tusaidie, atatulipa manani. Si jambo la serikali, na sisi tunahusika. Tushikamane kikweli kuwashika wahusika. Waona wajifariji, wasiwe kama mateka. Yatima tusaidie, atatulipa manani. Ukituja wingi utu, sote tutasalimika. Yatima nao ni watu, hilo linafahamika. Ndoto zao zipo kwetu, nani atawakumbuka? Yatima tusaidie, atatulipa manani. Hatutaingia peponi yatima tukiwa sakama, tutaingia motoni tukiwa kama wanyama. Tuweni na utu jamani, yatima kuwasaidia. Yatima tusaidie, atatulipa manani.
Naam, yatima tuwasaidie, atatulipa manani. Hili ndio shairi ambalo limetujia. Ukimsaidia yatima tarajia malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu leo yatima wanadhalilika, wanateseka, imeonekana mpaka wengine wanafanya mayatima kuwa ni biashara. Mayatima wamekusanywa na mtu kuchangisha mahela na kujifariji yeye mwenyewe kwa kutegemea wale mayatima, lakini ni ibada ambayo sisi tulioletewa ibada hii tumeiacha kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana wa kafilul yatim hatani, mimi na mwenye kumlea yatima tuko hivi, akaashiria kwa vidole vyake, kwa maana peponi watakuwa wako sambamba hivi. Kwa kama wataka uwe sambamba na Mtume, Basi shikamana na ujumbe uliopewa na mshairi wetu. Ndugu yangu Hassan, mpenzi mtazamaji amesikia ujumbe wako na umemgusa, na utaona atakavyo comment kwamba ameguswa kwa namna gani. Lakini sasa anatamani na wewe uje umtungie ujumbe mwingine kwenye shughuli yake ili afikishe ujumbe wa jambo fulani, ana jambo lake atakalifikishwe kupitia mashairi. Mtazamaji anatamani akupate, anakupataje?
Napatikana kwa namba ya Yasi ni 0776057819.
Hiyo ndiyo namba ya mshairi wetu. Tunakukumbusha tena kwamba usisahau kufuatilia chaneli yetu hii ya Shamsulhudah TV kuweza kujua haya na mengine. Alhaji, karibu sana kwa mara nyingine, na mwambie pacha mwenzako kwamba tumeambiwa tukaribie tena katika studio ya Shamsulhuda. Mpaka hapa tunakoma kipindi chetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuweni na utu jamani, yatima kuwasaidia, yatima tusaidie,